Kwa jina naitwa Mashauri Thomas, ni mganga mfawidhi katika kituo cha afya cha Nzovwe. Kikao hiki cha leo kina manufaa mazuri sana katika sekta yetu ya afya kwa ujumla, kwa sababu kimetujenga katika mfumo huu wa takwimu na utekelezaji wa bajeti, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo mkubwa wa kutambua changamoto ambazo zinakuwepo katika level ya chini au hatua ya chini na jinsi gani unaweza kufanya utatuzi wa hizo changamoto, na inatusaidia kupata database ya uwezo wa kufahamu takwimu kwa ujumla za nini za kituo kizima au za kata nzima ya sehemu unayofanyia kazi. Kwa hiyo tumelipokea katika mtazamo chanya hili na tukio hili la leo, na mawazo ambayo tutapata tutaenda kuyafanyia kazi na itatusaidia sana katika kuimarisha na kutoa huduma bora katika sehemu zetu za kazi. Ukiwa na takwimu katika sehemu yako ya kazi itakusaidia kujua unataka kutoa huduma kwa watu kadhaa. Sasa ukijua idadi ya watu ambao unatakiwa wape huduma inakusaidia hata wewe kujua kwamba okay, kutokana na hawa watu wanaweza wakapata vitu hivi na hivi na hivi na hivi, kupunguza baadhi, kwa sababu unaweza kujikuta unatoa huduma kwa watu let's say 200 lakini ukapewa vitu kwa watu 100. Sasa ukiwa na data ambazo ziko zinazoelezeka ambazo zinajulikana za idadi ya watu sehemu husika, inasaidia kuwa unaweza kuplan kwamba okay, watu wangu nitawapa kwa huduma hii na hii na hii, kupunguza yule ukosekanaji wa baadhi ya huduma kwa dawa na vifaa tiba katika kuhakikisha kwamba kazi inaenda sawa.
Naitwa Regina Kichika, ni afisa mtendaji wa kata ya Majengo. Kwenye kikao hiki cha maandalizi ya bajeti kwa halmashauri ya jiji la Mbeya, kwangu kitakuwa na manufaa kwanza, kwa sababu cha kwanza naweza nikasema niwapongeze halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kuandaa hiki kikao, kwa sababu wameshirikisha sehemu tofauti tofauti. Nikisema sehemu tofauti tofauti, na maana nyanja tofauti tofauti zilizopo kwenye kata, kwa mfano walimu, lakini waganga wafawidhi. Kwenye upande tunapofanya majukumu yetu tunakuwa na sekta tofauti tofauti. Sasa zile zikiunganishwa kwa pamoja tukapata uelewa wa pamoja, majukumu yetu yanaenda kuwa ni rahisi pia.
Kwa jina naitwa Nnunduma Abdalla Ali, ni mchumi wa jiji la Mbeya. Leo tuko na kikao kazi ambacho kinajumuisha makundi kadhaa. Kuna wakuu wa idara na vitengo na sehemu, lakini pia kuna watendaji wa kata. Lakini ndani yake kwenye hizo kata sasa tumewajumuisha wale wakuu wa vituo vya kutolea huduma za afya wote, lakini tumejumuisha walimu wakuu wote kwa shule zote za serikali, tumejumuisha wakuu wa shule wote kwa shule zote za sekondari za serikali, lakini tumejumuisha pia kundi lile la waratibu elimu kata wote. Makundi haya tumeyajumuisha kwa lengo kubwa la kutoa mrejesho kwao wa kile ambacho kimefanyika wakati wa uibuaji wa miradi. Tulifanya zoezi la uibuaji wa miradi kwenye kata zao, na kwenye uibuaji huu tulikuwa tunakutana na kamati za maendeleo za kata. Sasa yale yote ambayo yalikuwa yameibuliwa kwenye yale maeneo tuliyafanyia majumuisho, na majumuisho yale sasa tunaita mrejesho kwao, ili kama kuna jambo limekosewa, limesahaulika, linapaswa kuongezwa, kikao hiki kiweze kufanya marejeo hayo. Kusudio kubwa baada ya kikao hiki kwenye hilo eneo tuwe na mpango ambao umekuwa shirikishi kwenye kila eneo, ili tunapotoka na mpango wetu wa mwaka ujao 23/24 huo umezingatia vigezo vyote kwa mahitaji ya wananchi kwenye maeneo yale. Hilo moja. Jambo la pili, kwenye haya maeneo tumekuwa na mada kadhaa ambazo zinatolewa na wakuu wa idara. Mfano, swala la mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Yako malalamiko kadhaa kutoka kwa wadau mbalimbali kwenye maeneo hayo. Inawezekana malalamiko yale yanasababishwa tu na uelewa mdogo. Uelewa huu sasa unatolewa hapa leo ili na watendaji wa kata kama kuna sehemu wana changamoto hiyo waulize wapate uelewa, ili nao na maafisa maendeleo ya jamii kwenye ngazi za kata watoe uelewa mpana kwenye haya maeneo na tujue gap liko wapi, ili kama uongezaji elimu tutoe kwenye hilo eneo. Lakini liko jambo jingine ambalo tunalizungumza pia kwenye hii utoaji wa huduma. Kama watu kwenye ngazi ya msingi kwa maana ya kata na mitaa wana changamoto kwetu, tujue shida iko wapi. Mimi kama mratibu kwa niaba ya mkurugenzi, tujue nini tunafanya kwenye ile eneo kuboresha utoaji wa huduma. Tunachopaswa kufanya sisi kama watumishi wa umma ni kutoa huduma kwa haraka. Haiwezekani huduma unaweza kutoa kwa nusu saa, unamwambia mtu akae kutwa nzima. Hayo tunazungumza kwa umoja wetu na tunashirikiana ndani ya kikao hiki. Tumevua madaraka yote, tuko pale kama washiriki, na tukiangalia kwenye hilo eneo, wakati wa ufunguzi nimezungumza, washiriki wote wasijenge hofu yoyote, watoe mada zao, watoe michango yao, watoe maoni yao.
Kama wadau wakiwa free ili iwe rahisi kwetu. Sasa katika hilo tunamaliza mada zote na baadaye sasa tutaweka majadiliano. Majadiliano hayo yatakuja kuhitimishwa na maamuzi ya mwisho ya vikao vyetu hivyo ambavyo tunafanya. Lakini kwa kuwa kikao hiki cha kwanza, tutakuja kufanya kikao kingine ambacho sasa tunakuja kuleta vipaumbele kulingana na mwenendo huu wa vikao vyetu hivi kutoka kwenye kila kata. Je, vipaumbele ni vipi vya jiji la Mbeya? Tujue hivyo vipaumbele sasa ndio tunakuja navyo katika mwaka ujao, ili tuwe tumezingatia kila eneo na mwisho wa siku tuwe na mafanikio makubwa ya mpango wetu wa maendeleo ambao tunaopanga katika mwaka ujao wa fedha. Sasa hili tumeona tulizungumza hii kwa umma pia ujue, lakini naomba nitoe wito sasa kwa wananchi wote kupitia kwenye yale maeneo yao wawasilishe changamoto zao kwenye kata kupitia mheshimiwa diwani. Lakini huyo mheshimiwa diwani atakapoitisha wa DC na kupitia kwenye zile vikao vya mitaa, wale wenye viti vya mitaa kwa sababu ni wajumbe kwenye vile vikao vya WDC, wataleta mapendekezo yao. Hayo mapendekezo ndio yaje sasa kujumuisha katika mpango kata. Nimedesign mpango kata kwenye kila kata. Kwa hiyo tutakuwa na mpango kata kwenye haya maeneo. Kwa hiyo mipango kata hii ya kwenye haya maeneo ikiwasilishwa, ina maana itakuwa imebeba hayo maoni yote. Sasa nitoe wito kwa wananchi wote wawasilishe maoni yao kwa wenye viti wa mitaa, wenye viti wa mitaa wawasilishe maoni yao kwa waheshimiwa madiwani, na waheshimiwa madiwani kwa sababu wana vikao mbalimbali ambao wanavifanya kwa ajili ya vikao hivi na maamuzi yao, tuone tunaelekea wapi ili tunapotoa dira ya jiji la Mbeya tuwe na mwelekeo ni upi. Leo kila mtu anaweza akatoa maoni yake, lakini kupitia haya na maoni ya wananchi tutakuja na document ambayo tukisema changamoto ya jiji la Mbeya ni hizi, tuziwekea mikakati ya kutatua, tafsiri yake tutakuwa tumetoka na njia nzuri ya utatuzi wa changamoto nyingi za jiji letu la Mbeya. Asante sana.